Leo hii tumefunga safari twende moja kwa moja mpaka pale ambapo ndugu zetu wa The Voices of Jericho wanatokea, na hao ndio watakaokuwa wanatupambia kitengo cha The Person or Persons in Focus leo hii, ibada maalum kabisa. Mbona nisipate vigelegele tena kutoka katika hapa? Kama nilivyowaambieni hapo awali ni kwamba ni ibada ya Miale ya Baraka ambayo ina madhumuni, ina matamanio ya kuteka anga za magharibi mwa Kenya, viunga vyake na hata Kenya kwa ujumla, na pia Afrika Mashariki na hata ulimwengu kwa ujumla. Mimi naitwa Brother Moses Matete, wanapenda sana kuniita Uncle Mose. Hilo ukiniita utakuwa umefanya kazi mufti sana. Napenda kukukaribisha kwa moyo wote katika ibada ya Miale ya Baraka. Nashukuru sana kwamba amekwisha panga kila kitu, mwendesha ratiba, mpiga picha na yule ambaye ni mhariri wa ibada hii, wa ibada ya Miale ya Baraka, ndugu yangu producer anaitwa Silas Isenje, anafanya kazi mufti sana. Sijui microphone yangu kidogo ni kama anataka kukatakata, sijui inakuwa namna gani, lakini nashukuru Mungu sana kwamba leo tuko hapa na mambo ni mazuri sana. Tunaendelea kuboresha na kuboreka siku baada ya nyingine. Napenda kuwakaribisheni wote kwa moyo, asante sana, nashukuru. Napenda kuwakaribisheni wote kwa moyo mkunjufu. Ibada hii ni ibada ambayo inalenga sana kukidhi moto wako wa kihisia, moto wako wa masuala ya kiroho, moto wako wa masuala ya kihalisia, ya uhalisia wa maisha katika jina la Yesu Kristo. We don't joke, we don't take it for granted. The Lord has made it so. And so we celebrate and welcome you to this service this morning in the name of Jesus Christ. Na nikitupa jicho kwa mbali kidogo naona Mchungaji Lawrence Atako kutoka maeneo ya Shitsitwi amekwisha kufika pale ukiteremka Buloma, yeye amekwisha fika pamoja na mke wake, na hao ndio watakuwa ni wageni wetu kwa leo hii. Mchungaji atakuwa analeta neno naye mke wake. Karibu mchungaji huyu akae bila mke, lakini Mungu naye ni nani? Ndiye atakayekuwa anatueleza. Kijasho mimi kinanitoka, mimi hata sikifuti, nataka kiteremke tu, kwa sababu hapa leo hakuna jiwe litasalia juu ya jingine. Leo hii hakuna jiwe litasalia juu ya jingine. Sema sijui kama watu wananipata kwenye ibada hii. Today, as the Englishman would like it down, would like to say, no stone will be left upon another. Oh my God. Somebody say, oh my God. Somebody say, oh my God. Somebody say, oh my God. Oh my God. Say, oh my, my, my. My, my, my. Ninapoangalia kidogo hapa ni mambo ni mazuri tena sana. Kwa hiyo napenda tuichukue ibada hii ya kwamba believe that God is going to touch you, believe that God is going to do something spectacular, something awesome, something special. Katika kitabu cha Isaya Biblia inasema, behold, I do a new thing, and today it springs before you. Shall you not know it? Napenda ndugu zetu hawa watuletee wimbo wa maabudu tu, and then I'll be coming to make some intercession. Takuja kufanya maombezi kidogo.
Hapa sasa hivi guse mioyo yetu, tunakuja mbele zako siku ya leo Bwana, guse mioyo yetu Bwana.
Sasa you are blessed man.
Oh,
Yule brother ndiye ametoka nje.
Lord,
Sawa.
niguse
Naomba kwamba miale hii, miale ya baraka, rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Sijui ulipitia kipi jana, sijui umeamka vipi, sijui ni mfarakano upi ulio katika boma lako, sijui ni yapi yanayokusonga na kukupa shinikizo la damu, ni sijui ni yapi yanayopiga moyo wako, amani imetoweka. I am praying in the name of Jesus Christ. Father God, you have told us to pray. Na Bwana wetu akatufunza na akasema, mkiomba semeni hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Na Baba, leo hii tunalitukuza jina lako, tunakupa maabudu yetu, adhama yetu. Baba, tunalishujudia hilo jina, jina la Yesu Kristo. Baba, hili jina limeshuhudiwa katika maboma mengi. Baba, ndoa nyingi zimejisitiri kwa hili jina. Baba, waliokuwa hawana majina wamejisitiri kwa hili jina, na hili jina likawapa jina la kupata kuheshimika tena. Asante Baba kwa kutupendelea na kutupa nafasi ya kuwa katika uwepo wako asubuhi hii. Nani kama wewe? Nani wa kulinganishwa nawe? Unayatenda mambo ambayo mwanadamu hauwezi kuyatenda. Unayafanya mambo ambayo kwa kweli mwanadamu hawezi kuyafanya. Umetoa faraja ambayo mwanadamu hawezi toa. Bwana, sisi tuliokuwa tumesahaulika, tuliokaa katika giza totoro, Baba umetukumbuka na ukatuangazia mwanga wako ambao ni jina la Yesu Kristo. Na hilo jina Bwana limetufanya tumeamka leo hii. Baba, waliokuwa wanataka kujitia kitanzi wakate tamaa na kusema imetosha, nimechoka, umewapa sababu ya kuishi mara nyingine tena. Kwa hiyo tunakuabudu Bwana. Receive our worship, receive our worship, Lord Jesus, in the name of the Lord. Receive it, Father. Receive it, Lord. You are exalted in our midst, Father. You are exalted in the nation of Kenya. You are exalted, Lord. You are exalted, Father. Taking away this pandemic. Take it away, Father. Bring a wind that can sweep this thing away. Leo naomba ya kwamba hili janga la corona, I pray, Jehovah God, that the numbers are not going to increase and rise again. I am praying in the name of Jesus Christ. Amini pamoja nami. Ombi langu leo hii ni kwamba hili janga la corona, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. And I'm praying in Jesus' name, Father, take this thing away. Take it away, Lord. Take it away. You are the Lord that heals us. You are the Lord God that takes away all sicknesses and diseases. Take this thing called corona away, Father. In the name of Jesus, take it away, Lord. I am praying for them. Naombea ndugu zetu, dada zetu ambao wameshikwa kwa njia moja na nyingine ama nyingine na hili janga la corona. Najua unaweza. I know you can do it, Father. Take it away. Take it away, oh God. Itoe katika kaunti zote, itoe Bwana. I pray, Jehovah God, that you bring it to an end. In the name of Jesus Christ. Naombea ndugu zangu ambao wameathirika. Baba, tenda jambo, tenda jambo Bwana, watoke na ushuhuda wa kusema nilikuwepo, nilipimwa, nikaambiwa niko nayo, lakini Baba Mungu amenitendea maajabu. Give them a new song. Give them a new song, oh God. I am praying, naomba Bwana kwa dada zetu manurses ambao na madaktari ambao imewagusa na walenga leo hii, moyo wangu unanyoshwa kwa wale dada zetu na ndugu zetu ambao wanashughulika na hawa wagonjwa. Naomba Bwana kwamba hili janga lisiwakumbe tena katika jina la Yesu Kristo. I declare safety In their lives in Jesus' name. Touch them, Lord, and heal them this morning in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Naomba tupate wimbo wa ibada. I am feeling that you give me this song. Mwanadamu hawezi Ndio watakaokuwa wanatupambia kitengo cha The Person in Focus. Na baada ya hiyo utapata ushuhuda wa mama ambaye alionja kaburi hivi, ila Mungu mwenye rehema na neema akaamua hujamaliza kazi bado. Ilikuwa ni kama Dorcas, kwa sababu atakuja kutuletea ushuhuda wake. Alionja kaburi hivi, lakini Mungu akaamua kumuinua tena. May God bless you. I am feeling at church. I don't care. Me, I feel I want to touch God. And ninyime chochote kile, give me this God, I am complete. In Jesus' precious name. Hallelujah. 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 Let us just, I don't know how to do it, but I pray that I welcome the servant of God as I share this thought of the day today in Jesus' name. Pastor Lawrence,